TV.
Naam, kwa jina naitwa Delvis Elvis Mwananogu, ni mwenyekiti wa katibu wa bajaji za kutoka Nguzo 8 mpaka Mwawaza hospitali. Naam, tunaomba serikali tujali kuhusu hii barabara, maana ni mbovu sana na hii barabara ni muhimu, maana inaleta wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Tunapokuwa na abiria wagonjwa kama wa operation, wagonjwa walio mahututi wanapata tabu sana, badala ya kufika salama wanafika wako mahututi zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali pia itujali kwa hii barabara, maana ni muhimu kwa ajili ya kujenga taifa pia. Pia tunataka tuwe na vituo, maana kwa mfano pale tunapopaki sisi kuanzia Nguzo 8 kuja huku hospitali ni hatuna kabisa sehemu ya kupaki, tunaweka barabarani, ambao pia ni hatarishi kwa usalama wa raia na pipi na sisi wenyewe pia. Kwa hiyo tunaomba serikali tujenge kituo kwa ajili kwamba abiria wakija moja kwa moja wajue kwamba naelekea wapi.
Kwa jina naitwa Tosiri Kasim, ni mwendesha bajaji kutoka Nguzo 8 kuja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga Mwawaza. Changamoto kubwa ni kuhusu barabara yetu hii. Barabara yetu hii sio nzuri, sio imara katika uendeshaji wetu wa vyombo vyetu hivi vya moto. Nilikuwa naishauri serikali itoe msaada wake ili iweze kutuwekea barabara ya lami. Tunapata changamoto kubwa tunapobeba mgonjwa ambaye amefanyiwa operation, inakuwa ni kazi kubwa mpaka unamfikisha na ni kweli barabara yetu hii si kwamba wametengeneza kwa kiwango cha lami, isipokuwa ni wanakuangua wanaweka changalawe ambayo hata hiyo changalawe haipo kwenye kiwango. Na pia tuna gari chache tu zinazobeba mchanga, ni chache mno. Lakini kizuri zaidi niombe serikali ikamilishe kipande kilichobaki kutoka pale ilipoishia lami kuja mpaka hospitali. Ni kipande kifupi sana, na tumeahidiwa muda mrefu sana barabara ya lami inajengwa. Sikutegemea kwamba hospitali ingefunguliwa bado kuna barabara ya rough road ya hivi. Kwa kweli tunateseka mno. Ni kweli kabisa hiyo nayo pia ni changamoto. Barabara hii haina vituo. Ilitakiwa na vituo, abiria anaposhuka anakuwa na sehemu pa kujiegesha wakati wa jua kali, mvua. Lakini barabara bado kwa kweli ina mapungufu makubwa. Naiomba serikali niishauri kwamba itukamilishie miundombinu yetu hii ya barabara, sio poa sana. Yaani haiko sawa.
Kwa majina naitwa Alex Washa, natokea maeneo ya Ngokolo, nafanyia kazi shughuli zangu za Mwawaza. Kero ya kwanza changamoto ni barabara. Kero ya kwanza vumbi, tunaumia sana macho. Sawa, angalau hata serikali ingekuwa tufikiria hata kutumwagilizia hata maji kwenye barabara kuondoa vumbi, lakini hilo hamna lolote. Hospitali ni kubwa, ina jina kubwa, umeona. Miundombinu ya barabara iko ovyo, umeona. At least tungesema tu hata kama tumekosa lami kabisa, hata zile changalawe za lami kutudanganya kwa hivyo tungeridhika, lakini sasa kwa stimu hii ya vumbi tunaumia sana macho. Ni hayo tu.
Mi naitwa Frank Sospita, nafanya kazi ya kuendesha bodaboda hospitali ya rufaa Negezi. Changamoto tunaoipitia hapa ni miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara sio mizuri. Unapokuwa na mgonjwa unaweza ukawa unamwaisha hospitalini, lakini analia sana njia nzima, unaniumiza, mashimo, corrugation nyingi. Kwa hiyo unafikia mara mpaka sasa tunakosa abiria kwa sababu ya barabara, miundombinu mibovu, na bado ukiangalia mabosi wetu wanahitaji pikipiki. Kwa hiyo unajikuta usafiri wa matairi manne unabeba sana kuliko tairi mbili, kwa sababu tunaogopa kwa sababu ya barabara ni mbovu, huwezi ukambeba mgonjwa kwenye barabara mbovu. Tunaomba serikali tuangalie kwenye swala la barabara hii. Tunabadilisha matairi kila siku kwa ajili ya barabara, mawe yanachana tairi, tunashindwa tushike wapi. Tunaiomba serikali tusaidie kwa swala la barabara. Miundombinu ya barabara ni mibovu. Mimi changamoto naipata kwenye swala la chombo changu cha moto kinaharibika kila muda kwa sababu ya barabara ni mbovu. Kwa hiyo unajikuta naenda kwa fundi kila muda, kila baada ya wiki naenda kwa fundi, na bado ukiangalia mafuta yenyewe yanazidi kupanda kila siku. Kwa hiyo tunakuwa tuna changamoto kubwa, tunashindwa tushike wapi, yani nani wa kutusaidia.
Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hili.
Malula TV, we believe in change. Asante.